Sasa historia ya huyu kijana huyu Victor wanavyoielezea wanaomfahamu, ni kijana mwendesha bodaboda ambaye nadhani elimu yake aliishia form 2, alikuwa anasoma kwa matatizo na nini. Baadaye akawa ni kijana tu wa vijiweni, then akawa amepata pikipiki kwa mtu aliyemwamini kwamba anaweza akafanya hiyo biashara kwa makubaliano. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa anaendesha maisha yake. Lakini sifikirii sana kama pia Victor alikuwa anashiriki au kwa namna moja au nyingine kuweza kutumia utaratibu aliotumia kwa ajili ya kutoa majibu ndani ya mgogoro wa kanisa lake la Kikristo kama lile. Kwa sababu kwa jinsi alivyo historia yake na uhalisia wake, ni mtu anaonekana kwamba hakuwa hata karibu na mahusiano ya uongozi au mahusiano yoyote ya kikanisa katika lile eneo, japo anafahamika kwa historia yake kwamba ni Mkristo na sio Muislamu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sidhani kwamba hata kama kuna mitafaruku ndani ya haya makanisa yanaweza yakasababisha matatizo makubwa ya kuweza kuondoa hata roho za Wakristo ambao hawana hatia kwa sababu ya conflict za kikanisa. Na matatizo yote au matatizo yanapokuwa yanatokea kwenye taasisi hii za labda chama au kitu chochote, ni viongozi. Sababu muumini wa kawaida unayekwenda pale tu sana kumwomba Mungu, ukatoa sadaka yako ukaondoka nyumbani, sifikirii sana kama unaweza ukawa ni chanzo cha kuchukua chuki mpaka ukaenda ukaipeleka mtaani mtengeneze mazingira ya kuweza kufanya ugaidi kama uliofanyika Arusha. Kwa hiyo mimi nadhani pale kwamba hilo sikubaliani nalo. Lakini pia kingine ambacho mimi nadhani pia natakiwa tukiangalia sana kwamba itikadi ya kitaifa imeachwa. Haya matukio yanajaribu sana kutunyemelea kwa sababu hatuna itikadi ya kitaifa ya miongozo na misimamo pamoja na mfumo wa nchi, kwamba tunatambuaneje katika kuishi kwetu. Kuna hii miaka ya 70 huko ukianza, labda mimi nimeanza kupata ufahamu kwenye miaka ya 75, 76 kuja mpaka 80, wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Kuna mfumo uliokuwa mzuri sana wa taifa ambao unaweza kusema kwamba ilikuwa ni itikadi ambayo kama leo ingekuwa imesimamiwa vizuri na viongozi wetu, haya madhara tusingekuwa tunayapata. Sababu leo mtu anakuja kama wa Saudi Arabia wamekuja, wanasikia ni siku moja wameingia na kutoka. Hivi wakati wa Mwalimu Nyerere ni mgeni gani alikuwa anakuja nchini Tanzania? Hata ukitoka hapo ukienda Arusha, utakwenda pale utafikia kwa balozi. Kesho yake mzazi wako au familia yako lazima ikatoe ripoti kwa balozi wa nyumba kumi. Bana, hapa kuna mtu amekuja lakini nasikia atakaa siku mbili. Ametokea wapi? Ah, huyu ametoka Dar es Salaam. Lakini siku hizi mtu anaweza kuja mtaani akaja na begi yake, mnaona anaingia kwa fulani hata muulizani, kwa sababu ya siasa. Siasa zimekuja kwa ajili ya kutengeneza demokrasia na uhuru wa watu wa kujieleza. Unaona? Lakini sasa demokrasia hii inakwenda ndivyo sivyo mpaka inavuka mipaka ya watu kutojielewa kwamba tuishije katika taifa. Sasa unaweza kukuta haya madhara, kwa mfano huyu kijana huyu aliyelipua ile bomu ni kijana ambaye anaonekana amekuja kushawishiwa na wageni. Kwa mujibu wa hivi vyanzo tunavyovipata vya namna wanavyofanya uchunguzi wa ile tukio, ni kijana ambaye amekuja kushawishiwa na wageni kwa kutumia fedha. Lakini hao wageni walikuwa monitor kiasi gani? Walikuwa monitoring kiasi gani kwamba hawa watu wameingiaje, wameingilia wapi, wamekujaje mpaka kufika Orasiti kule, wanakwenda kumshawishi mtu ambaye yuko kijiweni, mkazi wa pale, kwamba bwana tufanyie hiki kitu. Kwamba serikali haiko makini sasa, kwamba hata viongozi hao tunao viongozi wa kata, sijui wajumbe wa nyumba kumi, na viongozi tu wengine hao wa kisiasa wamevuruga ule mfumo wa watu kuwa na itikadi ya kuona kwamba nchi ni moja, lazima tushirikiane. Kwa hiyo kwa sababu anakaa mwanachama wa Chadema, huyu ni wa CCM, basi akija mgeni kwangu ambaye ni mwanachama wa Chadema, basi wa CCM hawezi kuja kwangu kuuliza. Na mimi wa Chadema siwezi kwenda kwa CCM kumwambia bwana kuna mgeni wangu amekuja. Sasa hiyo ndio unazungumza kwamba itikadi ya taifa imeachwa. Itikadi ya kitaifa inabidi itengeneze mazingira ambayo kwamba bila kujali vyama, bila kujali siasa, lakini tujali nchi na maisha ya watu, kwa sababu nchi ipo na maisha ya watu wapo, wanazaliwa na watu wanaendelea. Lakini vyama hivi vinapita tu. Na hizi siasa zinapita kwa sababu uchaguzi upo kila siku, wanachama wanaingia wapya. Sasa wanaharibu mfumo wa hiyo itikadi, kuondoa ule uzalendo wa kuthaminiana, badala yake watu wanaangalia uvyama. Kwa hiyo ndio matatizo kama haya tunayoyapata. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wamekuja labda wamekaribishwa na mwanasiasa. Sasa kwa sababu ya kuogopana kwamba Chadema na CCM ni mahasimu wasemezani, hata nikiona mtu fulani kaingia ambaye ni mgeni ambaye sio Mtanzania kwa mwanachama wa Chadema, nitakaa tu kwamba bana, hilo jitu la Chadema hilo, hilo jitu la CCM, watajuana wenyewe. Kumbe ni mtu anatuletea madhara. Leo hii Bomu lile limepigwa kanisani, watu wamepata madhara kwa kutumika mzalendo wa nchi kabisa, Mtanzania kwa kutumia udhaifu wake labda wa kimaisha, tunaoumia sasa ni wote. Hakuna sasa wa CCM wala wa Chadema, maanake ni msiba. Sasa iweje leo siasa zituharibie itikadi ya kubomoa misingi na umoja wetu wa kitaifa, ambao madhara yake ndio hayo sasa tunayo.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, huyu ni Bwana Renatus Muabhi akizungumzia swala zima la mlipuko huo uliotokea huko mkoani Arusha na kusababisha madhara hayo. Kama ulivyomsikia kwamba jamani, hivi sasa inawezekana kabisa Watanzania tunapoteza mwelekeo, tumeiacha ile misingi yetu ya utaifa ya kwamba mimi ni Mtanzania, undugu, ushirikiano na ujamaa inaonekana kabisa umeingiliwa na siasa. Siasa zinaonekana kuanza kuathiri mambo fulani ndani ya nchi yetu. Huo ni mtazamo wake, lakini wewe una nafasi ya kushiriki katika kipindi hiki. Namba zetu za simu ni hizo zinazopita chini ya runinga yako, na kwa wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, namba yetu ni 0752353788. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kadri uwezavyo kutuma ujumbe kwa ushauri, maoni ama kama una maswali. Bwana Tadeus Njuu, hebu tuambie kwa mawazo yako wewe. Mimi nakumbuka wakati nakuwa haya mambo ya kusema huyu Mkristu, huyu Muislamu, nyumba hii usiingie, usifanye hivi, nyumba hii na chama hiki hayakuwepo, lakini sasa tunayaona. Unadhani ni kitu gani labda kinachangia hali hii?
Mimi nadhani kwamba kuna watu wameanza msimamo mkali wa kidini, extremism. Watu wanakuwa na msimamo mkali kiasi kwamba anaona kwamba mwenzake hastahili kuwa kama yeye. Na imekuwa inafanyika mafunzo sehemu mbalimbali, kuna taarifa mbalimbali tu huko Mombasa, Kenya na sehemu nyingine nyingine hivi, vijana wanaenda kupikwa wana misimamo ambayo ni misimamo mikali tofauti na watu wengine, ambayo inaleta chuki katika jamii, jambo ambalo huko nyuma tuko nalo kabisa huko nyuma. Haya ni mambo mageni sana katika jamii yetu ambayo bado kila siku yanapigiwa kelele, lakini kuna watu nadhani kwa sababu zao wenyewe wanazijua au kwa maslahi wenyewe wamekuwa wanafanya hivyo, si kwa ufadhiliwa na kina nani, lakini wamekuwa wanafanya mengi, kutoa taarifa za kutosha hapa tu mambo yanavyotoka, wanavyosomeshwa watu kuja kufanya vitu kama hivyo hapa. Kwa kuna kundi maalum liko mahala fulani mahali tunatuletea vitu vya vitu vingine katika jamii yetu. Na Watanzania kutokana na shida zetu na umaskini wetu, baadhi yetu tumeingia katika kubali mambo hayo. Kwa mfano kijana wa Arusha nadhani njaa zake tu na umaskini wake, wala nadhani hakujua anafanya nini, hakujua madhara kitu anachokuwa akifanya. Alikuwa hajui kabisa, ninavyojua mimi. Angejua hivyo asingekubali. Na ndio maana alipomaliza kupiga akaita mwizi mwizi, alirudi baadaye ameshabadilisha nguo, ndio akamtambua. Kuja kuangalia madhara. Nadhani kitu kipya katika jamii yetu, na inatokana na umaskini pamoja na upungufu wa ajira katika nchi yetu. Kwa huu ni ugaidi 100% ambao unatumia watu maskini, watu wasiojiweza kufanya hivyo. Lakini nahisi kwamba ni mtu mzima, mtu kama mimi nipewe kazi nikaifanya, sitafanya, watu watashangaa. Ni wale vijana, mara nyingi sana hata vijana wa mtaani hatari sana. Kuna vijana wazuri wazuri wa mtaani hao. Hao ni magaidi wanaandaliwa hapa tusipokuwa macho. Wewe unazoingia katika vyombo vya ugaidi tusipoangalia, tusipokuwa macho. Ndio hofu yangu.
Hebu tuambie Bwana Tadeus Njuu, ukisema ugaidi kisheria sasa, hivi huyu mtu anahesabika kama mgaidi, kama ni gaidi akionyesha vitu gani au akiwa na alama zipi kusema kwamba huyu ni gaidi, huu ni ugaidi?
No. Gaidi huwezi ukamtambua maana hana alama. Kwa hapa ni mtu anayejificha kaa hadharani moja kwa moja ukamtambua. Lakini vitendo vyake, madhara yake, hata kama alikuwa na haki anazodai, anadai kwa njia ambazo sio sahihi. Hata kama anazo haki zake anazodai, njia anazotumia sio njia sahihi kabisa, anafahamu ambayo. Kwa hiyo gaidi katika sheria za kimataifa wanabaa sheria inaitwa jus cogens au parental norms iliyoandaliwa na kitu inaitwa Rome Statute 1982. Sheria ile iko katika makundi, kuna sheria aina mbili za kimataifa. Kuna ambazo ziko katika inaitwa monism, maana yake nchi yote inabanwa bila kusaini itifaki ya aina yote wala kukubaliana nayo, na kuna dualism ambazo mtu lazima usaini protocol. Kwa mfano Afrika Mashariki lazima usaini, nchi bunge lipitisha watu wakubali. Lakini jus cogens inabana mtu yoyote popote aliko duniani anachofanya bila ule cheo chake, hata kama ni rais,